Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mbele yenu nipo kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu baba kwa mwezi ulioisha, mwishoni mwa mwezi ulioisha. Kulikuwa kuna maombi uliombaga maombi ya mpenyo.
Sawa.
Na mimi nikawa mmojawapo nilioshiriki kwenye ile
semina ya siku 7 ile.
Semina ya siku 7 Ndiyo baba.
ya maombi ya mpenyo. Ndiyo.
Lakini cha ajabu namshangaa Mungu kwa alonitendea.
Aha.
Mimi baba sikuwa na kazi.
Ndiyo.
Kabisa, nilikuwa tunajishughulisha na shughuli zangu mwenyewe za ujasiriamali za kulima.
kulima, Ndiyo.
Lakini Mungu alinipa mchongo wa wiki moja ambao ule mchongo ulinifanya nikaweza kuchangia changizo la pango.
Aha.
Lakini pia Mungu akanishangaza katika mchongo ule ule. Maka akamwambia baba, michongo ya Mungu haina masharti.
Aha.
Ila michongo ya waganga ina masharti.
Aha.
Akanifanikisha nikaweza kulipa kodi. Lakini pia akanifanikisha baadhi ya vitu pale nyumbani pia nikawa nimeweza kuviweka sawa baba.
Aha.
Cha kushangaza zaidi, kilichonishangaza ndani ya ule mchongo nilopewa, baba walikuwa wanatakiwa mabouncer, sio mabodyguard, mabouncer.
Aha.
Sasa mimi nilivyoenda kule nikakutana na watu ambao nikasema sasa mimi hapa nafanya kazi gani? Maana huyu mama aloniambia kwamba njoo kuna kazi, amewaleta watu ambao mimi nikiwaangalia baba, hata shemasi hapa yeye bado hawaingii. Kwanza ni warefu afu wamejaa, yani ni watu wa gym. Sasa kilichotakiwa ile saa 12 tumefika, mimi nilijitahidi kidogo kuwahi kulingana na nilipopewa maelekezo. Sasa nikashangaa, watu mimi nafanya nao kazi. Alafu nikiangalia pale kulikuwa kuna mashindano baba ya kuqualify cricket in Africa. Kwa hiyo wakawa wamechaguliwa watu 6 pale Mlimani City. Na ni sehemu ambayo mimi sikuwa najua kama nitakuja kwenda kwa sababu ningeenda kwa kipi baba? Sina hela ya kuingia mahali pale, lakini Mungu amenishangaza kwa kweli. Sasa kilichoshangaza baba, itakiwa wote sisi tupige picha pamoja. Yule aliyopewa tenda mwenye kampuni ya wale mabodyguard aione picha kama kweli wameenda mabodyguard au wameenda watu baki tu. Ishi kawa hapo. Sasa nikiangalia nilipewa mchongo ambao una masharti. Kwanza sijaambiwa nipeleke vyeti, ila nimeambiwa tu nenda. Cha ajabu ilivyopigwa ile picha ikalivyotumwa kwa bosi. Bosi ameiangalia muda huo akapiga video call kwa yule alikuwa kiongozi wetu ambaye ndio yule mama aloniambia niende kule. Akasema huyu sasa mbona sijaelewa, huyu ni bodyguard au anakuwa anagawa maji? Yule mama akasema wewe huyo muangalie hivyo hivyo, anapiga kareti huyo. Yaani cha kushukuru Mungu baba, mimi nilichokifanya nilipotoka nyumbani, nilipopewa tu ile taarifa nikaa napiga na maombi, yani mpaka kwenye gari mpaka nafika kule kazini kwenyewe napiga maombi mwanzo mwisho.
Ngoja kwanza. Kweli Mungu anarudisha furaha.
Amen.
Miujiza mingine mpaka Yesu anatushangaza.
Amina, amina baba.
Kwa hiyo akasema rudia
Akasema sasa huyu ni bodyguard au akuja kugawa maji? Maana mtu mwenyewe ambavu ana mfupi. Yaani kiangalia zangu mimi naangalia hivyo. Ni wanene hapo wamejazia, yani wale watu wa gym kweli kweli. Alafu watu wa kampuni, yani yule mama alionipigia mimi simu, kaka mdogo wake ana kampuni yake ya mabouncer. So mabodyguard mabouncer.
Sawa.
Sasa mimi na mimi akanipachika umo umo. Kufika kule nilipopigwa picha ilipopostiwa kwa bosi alotoa kazi. Ndio mimi nikaonekana sasa pale sieleweki nafanya kazi gani? Mungu kwa kweli baba nikasema Mungu.
Mama akasema unapiga nini?
Mama akasema huyu anapiga kareti huyu. Sasa
Oh, apatikane mtu akukutetea kwa jina la Yesu. Apatikane mtu akukutetea kwa jina la Yesu. Apatikane mtu akukutetea kwa jina la Yesu aliye hai. Sharababosa. Hii nimeipenda hii. Aya.
Hapa kuishia hapo baba. Hapa kuishia hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Apatikane mtu akukutetea katika jina la Yesu aliye hai. Ndiyo mwanangu, endelea.
Hapa kuishia hapo. Alipoambiwa hivyo akasema haya sawa, akalipitisha. Sasa tukawa kunaendelea kazi. Ile siku ya kwanza ya Jumatatu ikapita, Jumanne ikapita, Jumatano walikuwa wanacheza Ghana na Mali. Baada ya mechi kuisha, wale wa Ghana wakawa wamekuja karibia na eneo langu ninalokaa mimi sasa.
Pale na mimi nikatumia D zangu tatu vizuri. Nikakimwaga Kiingereza cha kuungaunga pale. Sasa kumbe yule mkuu anayesimamia viwanja pale akawa karibu ananisikia. Ah baba, sifa zikaenda kwenye kampuni. Kwa hiyo mwenye kampuni akasema ikitokea kazi nyingine nisikosekane. Namshukuru sana Mungu baba.
Ukapiga Kiingereza chako
Nikapiga Kiingereza changu cha D3 pale.
Roho Bwana akakushukia ghafla.
Akanishukia baba.
Hamna unyonge hapa kwa jina la Yesu. Hakuna unyonge. Eti kisa hujasoma uwe mnyonge. Maadamu una roho ya Bwana akishuka kwako hata Kichina unaongea. Hata Kichina utakiongea kwa jina la Yesu. Ya, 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 sema ya, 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 ya. Ubarikiwe.
Nikashukuru sana Mungu baba, na wale wagana wanavyoondoka pale wakaniona kama ni rafiki, wakanipa zawadi ya jezi. Nilishukuru sana Mungu. Katika kundi lote lile hakuna mtu aliondoka na zawadi pale, lakini mimi peke yangu.
Haya, unaona sasa. Wewe peke yako uliyodharauliwa, yani yeye peke yake aliyedharauliwa ndio katoka na kaja na jezi, kapewa zawadi. Usikate tamaa. Maadamu una Mungu wa kweli, usikate tamaa hata siku moja. Hebu shika moyo wako, sema moyo wangu usinikatishe tamaa kwenye dunia kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe kijana wangu.